Yanapita huu, wazazi ghururi za maisha zimetushika, tuna mengi ya kufanya, tunaona ndio michezo imepita, unakuja kushtukia umechelewa, mtoto kesha kuharibikia. Niwaombe sana. Lakini jengine niseme, ndugu zangu, wazazi wenzangu, tukiharibikiwa na watoto wa kike, dunia ikisha kumpiga kisawasawa, anakaa kitako, anatulia, anakuwa mwanamke yule yule, na pengine apate mume amuoe akatulie, azae watoto na awe mke mwema. Ukiharibikiwa na mtoto wa kiume, kuna kazi kumrudisha, si rahisi. Kwa hiyo niombe sana wazazi wenzangu, kina mama tunaozaa na kina baba naotusaidia kuzaa, twendeni tukawajibike kulinda watoto wetu. Hii ndio hazina yetu, hii ndio rasilimali yetu. Twendeni tukawajibike kulinda. Sasa tunapokaa tu kwenye majukwaa, mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili, akija na yule mmomonyoko wa maadili na yule mmomonyoko wa maadili, hakuna anochukua hatua, hatutafika.